Kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2017 hadi sasa, mfuko huu umeweza kufikia vikundi 228, ambapo inajumuisha vikundi 134 vya wanawake, vikundi 85 vya vijana na vikundi 9 vya watu wenye ulemavu. Changamoto kubwa ambayo tunaikabili au inatukabili katika uendeshaji wa skimu hii ya mikopo ni kutorejeshwa kwa fedha za mikopo hii kwa mujibu wa mikataba ya wanavikundi, na hiyo inakuwa ni tofauti na kanuni na maelekezo ya uendeshaji wa mfuko huu. Baadhi ya vikundi vimekuwa havirejeshi kwa kufuata kalenda ya marejesho, na baadhi vimekuwa vikishindwa kumaliza mikopo yao hata baada ya muda wa mikataba yao kuisha. Tunao mfano wa vikundi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeviandika kwenye taarifa hapo, ambapo mpaka sasa tunasumbuana navyo katika urejeshaji. Kukabili changamoto hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hatua tumechukua. Kama ambavyo nimetangulia kusema, kuna hatua za kisheria dhidi ya vikundi ambavyo pengine kwa makusudi vinakiuka taratibu za urejeshaji wa mikopo. Lakini hivi sasa tumeboresha mfumo wa upatikanaji wa vikundi vyenye sifa vya kupata hii mikopo. Sasa tumeandaa zana maalum za kupima uwezo, ufanisi na utendaji kazi na ujuzi wa wanavikundi katika kila kikundi ili tujue kama kina sifa ya kupata mikopo. Hivyo tumeandaa fomu maalum ya kufanya uchambuzi na uhakiki wa vikundi vyenye sifa ya kupata mikopo. Lakini sasa zoezi hili la utoaji wa mikopo tunashirikisha wataalamu wengi. Tunashirikisha wanasheria, tunashirikisha wataalamu wa biashara, tunashirikisha watu wa mipango na hata idara ya ushirika, wataalamu wa ushirika tunawashirikisha katika kufanya uchambuzi wa vikundi hivi ili kuona kama ni vikundi gani vyenye sifa. Na hawa waliopo hapa wamepitia hiyo shughuli. Tumewachuja kweli kweli. Lakini pia tumeimarisha utaratibu wa ufuatiliaji wa marejesho haya, ambapo sasa kunakuwa na mikakati maalum kupitia watendaji waliopo hapa makao makuu, maafisa maendeleo ya jamii na wale waliokata pamoja na watendaji wa kata na vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, upo hapa sasa hivi kwa sababu tunatoa mikopo hii kwa robo ya pili, yani ya kuanzia Oktoba mpaka Desemba mwaka huu wa fedha 2021, ambapo halmashauri inaendelea na utoaji wa mikopo, ambapo kwa robo hii jumla ya vikundi ambavyo vilikuwa vimeomba mikopo hii vilikuwa 65, maombi ambayo tulikuwa tumeyapokea. Baada ya kupokea mambo yao, timu ya wataalamu ilivitembelea kwa lengo la uhakiki, na uhakiki ulifanyika na hatimaye jumla ya vikundi 45 kati ya vikundi hivyo 63 vilikidhi vigezo vya kupata mikopo. Kwa kuzingatia kiasi cha fedha ambacho tumekuwa nacho kwa sasa, jumla ya vikundi 39, vikundi 13 vya vijana, vikundi 24 vya wanawake na vikundi viwili vya watu wenye ulemavu vimeidhinishwa kupata mikopo kwa robo hii, mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 236. Vikundi 6 vilivyobaki vitapatiwa mkopo wakati wote baada ya zoezi kukamilika na kipindi cha kuanzia robo hii inapoisha mpaka robo inayofuata, robo ya tatu.
Yawezekana sana nyie akina mama vijana, swala la mapato linawagusa na huwa linawaudhi na linapelekea kuwa tuendelee kusuguana kati ya halmashauri na nyie, lakini ndilo lililosababisha leo muwepo hapa. Maana bila hayo mapato hata hiyo 10% hatuwezi kuirudisha kwenu. Bila hayo mapato hata maagizo tunaoagizwa na viongozi wetu wa chama juu ya kuwa tuongeze kipato, tuongeze kiwango cha kuwapatia, hatuwezi tukakipata. Tunakipata ni kwa sababu tunakuwa na ushirikiano pamoja na nyie. Ndugu mwenyekiti, kama ambao umesikia taarifa ya mkopo, leo tunaenda kutoa mkopo wa milioni 236, sio haba. Na katika fedha hizo milioni 205 ni makusanyo mapya, lakini kinachobaki ni marejesho ya vikundi mbalimbali ambao walikuwa wamekopeshwa hapo awali. Tuwaombe ili tuendelee kukopeshana vizuri na viwango vyetu viendelee kupanda, mrejeshe kwa wakati. Mkisharejesha kwa wakati, mtasababisha kuwa tuwaamini, tuongezee fedha alizokuwa anazungumza mwenyekiti, kuwa ikiwezekana basi tuanzie kwenye milioni 10.
Tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kuwakopesha kwa maana mtakuwa waaminifu. Lakini msipokuwa waaminifu, kwanza mnatupatia kazi ngumu ya namna gani tuweze kurudisha hizo fedha kutoka kwenu. Lakini lingine ni kwamba mnakuwa bado mnaendelea kudidimiza viwango vya kuwakopesha, mnakuwa bado viko pale pale. Rai yangu kwenu, naomba mkae waaminifu, mkarudishe kwa wakati ili mje mkope tena kwa wakati kwa viwango vikubwa zaidi endapo Mungu atatusaidia. Leo tunaenda kukopesha magari, lakini tunaenda kukopesha pia pikipiki, wa bodaboda wapo. Niwaombe nyie ambao mnaenda kuchukua magari pamoja na bodaboda, kwa kuwa mlikuwa mmeweka hilo kuwa nyie ndio kusudio lenu, naomba sasa mkurugenzi, umiliki wa hivyo vyombo unaenda kuvinunua vikabaki kuwa ni vya halmashauri pamoja na hao wakopaji. Pindi mtakapokuwa mmemaliza mikopo hiyo, itakuwa ni mali yenu 100%.
Kwa niombe akina mama, vijana, bodaboda, hiyo mikopo mnaokopeshwa muifanyie kazi mliokusudia. Msichukue hiyo mikopo kwa ajili ya kwenda kununua kitenge, kwa ajili ya kwenda kununua gauni, kwa ajili ya shughuli nyingine. Muweke kwa lengo ambalo linalokusudiwa. Kama ni kuongeza mtaji wa vitumbua, ulikuwa unapika vitumbua 10, hasa vio vitumbua 100. Tukifanya kwa maana hiyo kwamba tutumie mikopo yetu vizuri, na imani tutakwenda mbali zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.